Okay. Habari za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania. Leo ikiwa ni Desemba tarehe 16 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Tukianza na gazeti letu la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa kurasa ya mbele zinasema kwamba Urais 2020 wa mponza Bernard Membe. Urais 2020 wa mponza Bernard Membe. Jeuri ya Rin nyimbo 4, maisha kama bilionea Bongo. Ahamia mjengo mpya Ushuani. Aongeza idadi ya magari. Tukigeuza nyuma gazeti la Ijumaa kurasa za nyuma zinasema kwamba bilioni 6 za mtesa mhandisi. Baba D amwagia sifa mume mwenza. Twende gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti kurasa za mbele zinasema kwamba striker huyu aziingiza Yanga Azam vitani. Yanga yaibuka na operation piga mnyama. Aha. Tugeuze nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo na burudani nasema kwamba Man United funga kazi. Huyo nani Soldiers aingia 2020 pound 250 milioni za kusajili mastaa. Twende gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba mama anusurika kifo kwa kichapo kisa kuiba kichanga. 45 wahala watapika warazwa kwa kula chakula msibani. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Twende NHIF yaja na dunduriza vifurushi vipya bima. Twende gazeti la Habari Leo michezo ukurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba tupo tayari kuivaa Yanga au Simba akiwa anacheza hao. Mechi za mwisho kuamua ubingwa UEFA U17 CECAFA. Yanga yaifungia kazi Simba. Twende gazeti letu la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele nasema kwamba jinsi vyama vikubwa vya siasa barani Afrika vilivyoanguka. Habari yote pata katika ukurasa wa 21. Habari za kimataifa, wananchi wa mkataa aliyeshinda urais nchini Algeria. Jopo la viongozi 12 CCM wahoji Kinana, Makamba na Membe. Hiyo jopo hiyo. Nyota ya waangukia wakurugenzi wakuu wazawa wa benki. Twende gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma upande wa burudani michezo nasema kwamba Akilimali azikwa na wengi wamlilia. Mgunda mtihani mzito star. Majira, twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira kurasa za mbele hapa nasema kwamba Mbowe Lissu kurusha karata ya kwanza leo. Mbowe Lissu kurusha karata ya kwanza leo. Wizara ya Maji endelea kuwabana wakandarasi. Nchi tajiri zaombwa kuongeza michango kupambana na tabia nchi. Matapeli wajichomeka msamaha wa Magufuli. Twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira tukitazama hapa posta za mbele nasema kwamba Mgunda kuifanyia surprise Uganda nusu fainali CECAFA, mikakati yake wachezaji hatoki mtu kesho. Naam, habari za michezo hizo. Twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kurasa za mbele hilo jiri siku ya leo nasema kwamba watumia majina ya JPM Bashiru kusaka ubunge. Guardiola ataja kilichomuondoa Unai Emery, huyo striker huyo. Askari JKT wadaiwa kuua raia kwa kipigo ni baada ya kumtuhumu wizi wa simu, wananchi wakimbia makazi yao. Mkuu wa shule mbaroni tuhuma za rushwa ya ngono. Taarifa utapata katika ukurasa wa 4. Wiki ngumu Chadema yaanza leo. Tuone gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo ya burudani kurasa za nyuma nasema kwamba Kilimanjaro Stars vitani na Uganda, vigogo Yanga Simba wamsindikiza Akilimali. Tuende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele nasema kwamba matapeli sasa waona fursa wafungwa waliosamehewa. Simu ya gharimu uhai mamilioni barabarani. Message Kinara adhabu mpya. Hiyo ni message kwa Kinara, adhabu mpya, faini ya shilingi milioni 5. Kibano watoto watoro shuleni chaja. Mkuu wa shule mbaroni tuhuma rushwa za ngono.
Twende gazeti la michezo. Michezo tukigeuza nyuma, nasema kwamba Kilimanjaro Stars kuivaa Uganda kivingine. 7 aibua vita kali huko Simba. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru tukilitazama hapa katika kurasa za mbele nasema kwamba aponea chupuchupu kuwawa kwa kutuhumiwa kuiba kichanga. Serikali yatoa bilioni 13.5 kujenga hospitali mpya 27. Twende gazeti la Uhuru kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Tanzania yapunguzwa kasi kuwania ubingwa U17. Twende gazeti la Tanzania Sauti ya Watu, Sauti ya Watu Tanzania Daima inasema kwamba kurasa za mbele Halima Mdee aitangazia vita UWT. Hivyo utapata katika ukurasa wa 3. Walimu wafuata vyoo kilomita 100. Mamia wamzika mzee Akilimali. Taarifa utapata katika ukurasa wa 24. Membe aipasua rasmi CCM. Wapambe wake watoa msimamo, wataka aliyewachafua Makamba kinara naye ahojiwe. Okay, tutazame gazeti la Mtanzania Daima kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Moringa apiga 2 Lake Tanganyika. Mamia wamzika mzee Akilimali, Hassan Dalali Nungazi kivutio. Hayo ndio magazeti ya siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, kwa asubuhi hii ya leo njema zaidi, na kutakia asubuhi njema zaidi. Usiache kuwa unaamka asubuhi, unaamka na magazeti, unadamka na magazeti na Ngosha TV.